Ambavyo ameangalia namna ambavyo
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sport 1 HD ya Azam TV.
Kwa Idi Nado, Pascal tena, Idi Nado tena. Ameudonyoa na mali iko kwa Nasoro Saadu.
Tulionao leo hii, Azam FC yavuna pointi tatu muhimu dhidi ya Wajelajela Prisons.
Nado!
Nahodha wa Azam FC aibuka mchezaji bora wa mchezo dhidi ya Prisons.
Ninajisikia furaha sana kwa maana ni mtu wa huku, ni Mnyakyusa.
Hivi unajua utamu wa kuishangilia timu? Hawa ni mashabiki kindakindaki wa Azam FC. Kuyapata hayo na mengine mengi, twende pamoja, usiondoke kando ya TV yako. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Azam FC TV, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Leo tunakuletea kipindi maalum kitakachoangazia safari yetu ya kuelekea Mbeya kwenda kuzisaka alama tatu muhimu sana. Tarehe 17 Oktoba, kikosi chetu cha wanalambalamba kilifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa ugenini dhidi ya Prisons katika uwanja wa Sokoine.
Haya, inawekwa kule.
Mtazamaji, hebu tuangalie kumbukizi ya mechi zetu mbili za msimu wa mwaka 2023-2024 dhidi ya Tanzania Prisons.
Ikachia bunduki ile ya kijela jela. Ngoma imetulia vyema ile. Jibril Sila ndani ya 18 anacheza ule mpira. Penalty!
Mchezo wetu wa kwanza ulichezwa mwezi Februari, sisi wana Azam FC tukiwa ugenini kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mchezo ukatamatika kwa sare 1-1, huku upande wetu wa Azam FC tukiibuka na alama moja tuliyoipata kwa mkwaju wa penalty.
Acha tuone. Faisal anaweka ndani. Faisal Salum Abdullah Feitoto.
Mchezo uliofuata dhidi ya Prisons ulipigwa Agosti mwaka 2023, Azam Complex Chamazi, sisi tukiwa wenyeji wa mchezo huo. Mchezo huu ulitamatika kwa Azam FC kuibuka na pointi tatu muhimu na magoli matatu kibindoni. Goli la kwanza likifungwa na Prince Mpumelelo Dube, goli la pili likifungwa na Eid Seleman Nado na goli la tatu likifungwa na Nathaniel Chilambo.
Nathaniel Chilambo. Na sasa Azam FC goli 3, Tanzania Prisons 0.
Mwaka 2008 Azam FC ilipanda daraja rasmi na kutinga Ligi Kuu Tanzania Bara katika kuhakikisha timu inapata morali na inapata hamasa. Hiki ni kikundi chetu cha Azam Supporters Kidedea kilichopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Hili kundi ni la kwanza kushangilia Azam FC toka kupanda daraja hapo mwaka 2008 mpaka sasa. Kundi hili lina takriban miaka 16.
Sisi kushangilia kwetu kulianza pale Kagera, maskani yetu Friends Ranger. Pale tulianzisha kundi letu la Azam Supporter tukiwa na chini na Eli Mzozo na Ali Bonge Mbingo. Tukaanzisha kundi letu la kikundi cha Azam Supporter ikiwa chini na bosi wetu Bwana Yusufu Bakhresa. Tumeanza kwa hamasa hamasa na timu mpaka leo kundi limekuwa kubwa na mpaka kokote lipo timu na sisi tupo kama unavyotuona leo tuko Mbeya, mikoa yote sisi tunakuaga tupo na timu.
Timu yetu ya Azam FC TV ilipata wasaa kupiga stori na mmoja wa magwiji waliokuwepo hapo toka mwanzo wakati timu inapanda daraja na mpaka leo bado anaendelea kufurahia burudani wanayoipata kujishangilia timu yetu.
Kusema kweli, utamu naopata timu yangu inapokuwa inapata matokeo, na huwa nafurahi sana kwa sababu Azam tumetoka nao mbali toka ligi daraja la kwanza, tupo tumepandia timu, nakumbuka tumepandia Dodoma ligi daraja la kwanza ya timu kwa imetupa furaha, na nakumbuka vile vile kombe letu la kwanza ligi kuu tumechukulia katika uwanja huu wa Mbeya hapa Sokoine na Mbeya City. Tunawafunga goli 3. Kwa hiyo yani Azam ikishinda, kusema kweli mimi binafsi nakuwa na furaha, yani hata kama sina hela mfukoni najiona nina amani, kwa sababu kile kitu ninachokipenda, kitu kilichonitoa mbali nyumbani kuja kukishangilia kimenipa matokeo mazuri ambayo mimi nilikuwa nayataka.
Kwa kweli raha ninayoipata timu ikipata matokeo huwa na enjoy sana, ninafurahi sana. Ndo burudani yangu yani ilipokuwa. Ikipata matokeo kwangu mimi burudani ni furaha kubwa.
Mimi hapa toka timu inaanzishwa, toka kipindi hicho inaitwa timu inaitwa Mzizima, daraja la kwanza hadi ikapanda ligi kuu. Ikapanda ligi kuu, nakumbuka tulicheza mechi na Polisi Dodoma. John Bocco Adebayo katufungia goli moja la ushindi, mpaka leo Azam tumepanda daraja la kwanza ligi kuu na mpaka sasa hivi ndo tuko huko. Ndio maana tunampa sana heshima John Bocco sababu yeye ndo katupeleka mjini yule mshikaji yani mwamba.
Mashabiki hawa wana mapenzi makubwa na timu na kuna wakati wanasafiri kwenda mbali ili kukamilisha furaha za mioyo yao. Na hapa wanaelezea hisia zao juu ya mapenzi makubwa walionayo kwa timu yao.
Kusema kweli mapenzi tu binafsi, yani mapenzi yangu tu binafsi kwa sababu naipenda Azam, na labda all in all kipindi kile mimi alikuwa ananivutia sana Gray Morris na nani Sure Boy, kina John Bocco, yani walikuwa wananivutia kusema kweli, uchezaji wao nilikuwa napenda ukaribu wao na sisi, sababu kama kila tukaenda mikoani atakuja kama sio Sure Boy atakuja Gray Morris. Wanangu leo pamoja, leo kazi kazi, kazi kazi, na sisi tunakuwa na morali hata kama tukiwa mazingira nyumbani, wale watu wawili kama sio Sure Boy, Gray Morris au John Bocco watakuja hata maskani, atacheza timu yetu ya mtaani Friends Ranger kwa wale kidogo wananipamia hamasa ya kuacha mambo yangu kwenda kuangalia wao na kuwafuatilia wao nini wanachofanya.
Kiukweli timu yangu mimi naweza nikasema, yani naweza nikajizungumzia kwa sababu ujue mimi binafsi nilikuwa shabiki kabisa mpira. Sawa. Ila ilipokuja kupanda hii daraja nikaja kuambiwa bwana dada yetu tukaangalie mpira. Kwa hiyo naenda kule, kiukweli mimi nilikuwa sijui lolote. Lakini nilivyoiona naambiwa bwana tunashabikia timu hii hapa, amevaa hii hapa. Basi hivyo nikaenda nikajikuta naipenda. Kwa hata ikifungwa wanajisikiaga vibaya kiukweli. Umeona, yani kuna muda kama kuna siku nakumbuka tulichezaga na Simba, kipa wetu alikuwa Balola. Mimi sijui offside. Mimi nikawa nachukulia tunaonewa, unajua? Mpaka nalia ni kabisa, ni leo inaniuma. Alafu ukiangalia kipindi cha nyuma, yani hata mpira nilikuwa sipendi. Yani mpaka leo inaniuma, ninalia, kwa nini sisi hivi hivi, kwa nini? Kumbe ile inakuwa offside nini nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kujua kwamba kumbe mpira uko hivi.
Sababu nimekaa nimejiuliza nikaona hata Messi zeki hivi bwana. Ngoja niangalie mchanganuo wangu, Nimeamua kuipenda timu yangu, timu bora, bidhaa bora, ndo hadi leo nipo nayo. Misukosuko tunapata njiani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hamna hata mtu ashaye kuumia kwenye timu yetu, kwenye safari zetu.
Wakati fulani jambo linalokupa furaha pia linaweza kukutoa machozi au kukupa majonzi. Vipi siku timu ikikosa matokeo mazuri? Nini kinachotokea kwenye wakati mbaya kama huu?
Kuna wakati tunapitia wakati mgumu sana mpaka tunapigwa na mawe muda mwingine. Na hamna kipindi kigumu kama tulitoka tukaenda Zimbabwe kwenye kuisupport timu, alafu bahati mbaya tulipofika kule tulifungwa. Njiani tulikutana na misukosuko mingi, mambo ya kufeli breki nini, lakini watu wengine hawezi kujua, ila sisi tunaumia kikweli endapo timu ikifanya vibaya.
Uwanja kusema kweli kwa mimi una historia. Hapa hapa Mbeya nafikiri kwa mechi na Prison hawa hawa ikanyesha mvua kubwa, tukafungwa ile mechi. Tulivyofungwa, tulivyorudi hotelini, kuna ndugu yetu mmoja aitwa Big Papa. Kakosea baada ya kuingia chumbani kaenda kulala kwenye zizi la ng'ombe. Yaani ile tukio kusema kweli mimi hadi leo ninalo, afu la, yani naye mwenyewe hata nikimkumbusha la hivyo vitu vishapita huwa nafurahi.
Wakati mbaya unakuwepo kwa mimi matroni, hata kuwashawishi wale wenzangu kwenye morali, vile timu ikiwa haipo katika mfumo mzuri au niseme sijui msimamo mzuri, yani kwamba unaona kabisa kwamba tunazidiwa, yani kwamba hata wale wenzangu ambao walikuwa kwenye morali wanakuwa wanashuka kwenye morali. Ile inakuwa wakati mbaya sana, ni kwa convince tuzidi kuisupport timu ili mradi tupate matokeo.
Style na maringo ya kucheza wakati wakiburudika muda wa mechi. Je, hizi huwa nyimbo zinaimbwa na kuchezwa kwa kuzingatia wakati gani?
Ukushangiliaji kwa tunacheza wale watu wa mbele tunayumba tu. Lakini sasa hivi tofauti kwa sababu sasa hivi majanki wengi tunacheza, yani tunaburudika, yani kusema ule kweli. Na vibe inakuwa kubwa tofauti na vile, kwa sababu zamani timu ikifungwa tu, yani timu pinzani ikiongoza, sisi tuna lose hope. Hatushangilii mpaka timu tupate matokeo. Lakini sasa hivi tufungwe, tutoe sare, yani sisi vibe liko vile vile. Ila tunaumia moyoni tunaporudi hotelini, tunapoanza safari, tunapozomewa njiani, sababu hamna timu inayozomewa njiani kama sisi Azam. Wachezaji mara nyingi wanapanda ndege, sisi washabiki tunapanda basi. Tunazomewa njia yote tukifungwa. Kwa hiyo inatukosti na inatupeni sana yani.
Ya nyimbo zipo nyimbo nyingi tu ambazo za morali. Hata zile mashabiki sisi wenyewe, hata mimi japokuwa matroni na kaaga, lakini zile zikipigwa na mimi mwenyewe najikuta yani nazichapa, yani nacheza. Sio kuzichapa, ni kucheza, yani naburudika. Ile nasema muda unaondoka huo, muda unaondoka huo, Azam unataka bao. Yani sisi tunaambia tunataka bao, muda unaondoka. Ile sana sana katika kipindi ambacho tunaona hizi dakika za majeruhi, alafu matokeo mpaka sasa hivi bado hayajaeleweka. Kwa hiyo tuna force yani, tuna force kwamba muda huu dakika hii 70 bado matokeo hatuna, tunataka matokeo, ndio tunaambia muda unaondoka.
Haya, muda unaondoka huo, Feitoto nataka bao, muda unaondoka huo. Yaani nyimbo mimi nikiimbaga hiyo nyimbo wachezaji wenyewe wanajuaga. Wanajua jamaa ajua shanuna hawa.
Kundi hili ni la namna ya kipekee sana, ni wakarimu, wanapenda wapenzi wote wa Azam FC. Iwapo unataka kujiunga na makundi ya kushangilia, nini unatakiwa kufanya ili kujiunga na makundi yanayoshangilia na kupata burudani kutoka katika timu yetu pendwa ya Azam FC?
Sisi kundi letu ni la kisasa, huko kutana ukota, sisi kundi letu ni la kisasa. Tunapanga kama siku hamna mechi, labda kama iko timu ya taifa zinacheza kama wiki mbili, sisi tunafanya mazoezi. Na tunafanyaga mazoezi, tunapiga ngoma, tunatunga nyimbo, tunawazoesha mashabiki wetu nyimbo hii inaitikiwa hivi, watu wanacheza hivi, kwa na wao wanafanya mazoezi. Ni kama unavyoona kwenye mambo ya mashow, sijui kama kwenye muziki au nini, ndio hivi tunavyofanya. Tunajiandaa na mazoezi. Ndio maana utakuta watu wote wanacheza staili yao moja na wakosei. Nawaambia mashabiki sababu je, hizi timu zingine sio huko, unaweza ukahama ukaja Azam. Ukija Azam njoo Azam supporter pale, si kuna nani zetu, kuna maongezi tutaongea, sababu kundi lazima liwe na nidhamu.
Kuna nidhamu zetu ambazo sisi tutakwambia utakuja kwenye kundi utajiunga. Sisi hatuna nani mtu yoyote.
Kwa Idi Nado, Pascal tena, Idi Nado tena ameudonyoa na mali iko kwa Nasoro Saadun Hamud. Nasoro Saadun anaweka cross, George Mbisa anacheza anamtoka Nado!
Kama kawaida ya usiku wa deni huwa hauchelewi kukucha, si ndio muda ukafika wa kuvunja mwiko uliodumu kwa muda kidogo?
Imekuwa tofauti na ilivyokuwa mara ya mwisho katika uwanja huo wa kumbukumbu ya Sokoine kwa Tanzania Prisons. Walitangulia kufunga Februari 25 mwaka huu katika mchezo ambao uliokutanisha dhidi ya Azam katika uwanja wa nyumbani. Ni Azam FC ndio ambao wanatangulia kuzifungua kufuli za magereza. Nasoro Saadun na cross ambayo ilimshinda George Musa Mbisa.
Mpenzi mtazamaji, mbungi ikaanza dakika ya 11, Eid Seleman Nado akaingia nyavuni huku akipewa asisti kutoka kwa nyota Saadun, cross iliyomshinda golikipa George Musa Mbisa na Nado kuifanya kuwa goli la kuongoza kipindi cha
Idi Nado akaokota pochi katikati ya barabara, akaweka mpira kambani kuitanguliza Azam FC, na ni Azam ndio ambao wanatangulia katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Makosa mlinda mlango Musa Mbisa kushindwa kukamata.
kwanza dakika za asubuhi kabisa.
Amepita Jibril Sila na amekutwa na pasi ile. Anapita Lusajo Lukaga Mwaikenda, anampunguza mtu Lusajo Mwaikenda. Nasoro Saadun anaweka kambani goli la pili la Azam FC. Dakika ya 43 inamshuhudia yule yule Nasoro Saadun Hamud.
Goli la pili linafungwa na Nasor Saadun dakika 42.
Bunduki yake ya risasi za kutosha, na moja kati ya risasi alichokifanya ni kumalizia kazi ya nahodha, kumalizia kazi ya captain.
Tunamshuhudia Saadun akiingia nyavuni kwa asisti aliyeitengeneza Lusajo Mwaikenda.
Goli la pili la Azam FC.
Anapachika bao lake la tatu Nasoro Saadun. Kazi nzuri ambayo imefanya Lusajo Elukaga Mwaikenda akimtambuka Musa Haji Musa akaiweka pale alipo Saadun.
Sio rahisi kwa sababu tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, tumechukua mpira na kubadilisha mipango, lakini tumefanyia mazoezi vizuri, hivyo wachezaji wangu walielewa tulivyokuwa mazoezini, japo wengine walikuwa katika timu za taifa, ndio maana nilipata matokeo na nikaamua kuwapumzisha.
Naweza kusema namna ambavyo anakuwa anafanya marking Tanzania Prisons, wanapaswa kujilaumu wakiwaruhusu Azam kuweka bao la pili. Ya mzani kuwa mzito kwa upande wao Tanzania Prisons, namna ambavyo wanakaba Prisons
Hayo ni maneno ya kocha mkuu Rachid Taus mara baada ya mchezo kumalizika.
Password ya Sokoine Mbeya imepatikana na aliye crack hiyo password ni Rachid Taus, kocha wetu, kocha la Azam FC. Magoli 2-0, clean sheet juu. Coach, congratulations on your win today. It wasn't really that tough, or was it?
It's not easy, huh? Because we have playing good in the first half. We take the ball, we change the situation, left, back, and we have scoring two goals like we work in training, in session. It's good for us that the players now, the game, it's like training. If you train good, and you are serious, you play good. That's what we did. But in second half, I know, not excuse, but there are some players, 5 players, he was in the 11 players who start, those in national team, they play 2 games. It's not easy. And the pitch, it's hard. It's hard. It's physical. You must be physical and 100%. So that's what in the second half, the rhythm and the intensity go down. And you saw some mistakes from the passes, from the other. It's normal. It's normal because that's what I changed some players who has played with the national team, like Faisal, and also Sadoun. Sadoun, he was very small injured. And also I don't want to save the players for the next game. So if they play all the games, perhaps they must be injured. Don't I want to save all the players for the next game. So, and the other players, I make friendly games tomorrow, with the players who don't play more time, to give him time to play.
Game haikuwa rahisi, especially team tunayocheza nayo inatumia nguvu sana. Na haya ni maneno ya Nasor Saadun mara baada ya mchezo kumalizika.
Game ilikuwa rahisi, game ilikuwa ngumu, especially na timu naza nao, timu ambayo inatumia nguvu. Yani asilimia wachezaji wao wengi wana nguvu, wana utimamu wa mwili. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu tumeweza kupata pointi 3. Alhamdulillah.
Kufunga kwako kunaweza kuwa kunamaanisha kitu gani kwa Nasor Saadun? Time imewaka, tutegemee national call-up za kutosha na kuendelea kuwa tegemezi kwenye kikosi cha kwanza.
Kwanza namshukuru Mungu kwanza kwa kuanza ligi hivi vizuri, na inshallah tutegemee Mazuri zaidi ya inshallah.
Man of the match, man of the game, tuzo ya mchezaji bora wa mchezo inaenda kwa Lusajo Mwaikenda.
Ninajisikia furaha sana kwa maana ni mtu wa huku, ni Mnyakyusa kwa asili yangu ninatokea Mbeya, kwa hiyo ni furaha sana katika uwanja wa nyumbani unapata point tatu na unaibuka kuwa man of the match, lakini ninafurahisha sana katika mechi kama hii ngumu tunaondoka na point tatu, timu kama timu confidence inazidi kuonekana.
Game ilikuwa ngumu kiasi gani second half? Mmefunga magoli mawili kipindi cha kwanza, mkajua ubwabwa, kipindi cha pili ikawa ngumu.
Tuliweza kupush first half kwa dakika zake kuweza kupata magoli mawili na kuanzia pale tukaanza ku manage time, kwani ni new unafahamu hali ya hewa iliyokuwepo hapa ni ngumu sana. Tukatoka tukaenda half time na tukiwa na mabao mawili, kwa hiyo ilibidi tu manage, kwani tulisha kamata kitu katika mchezo mgumu kama huu, katika uwanja kama huu, kuondoka na point tatu magoli mawili ni kitu kikubwa sana.
Shukrani captain.
Shukrani sana.
Zuberi Foba yara kunyaka Salum Mashaka Kimenya ambao alitengewa setup
Mtazamaji wa Azam FC TV, hebu tuangalie mchezo ulivyokuwa kwa upande wa goalkeeper wetu Zuberi Foba.
na kustretch mkono wake na kutoa mpira ule nje, ni kona.
Hizi ni save alizozifanya katika mchezo wetu dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons.
Alijaribu Jeremia Juma Ona Hamis Mayombya ni mzuri sana pia kwenye kupiga mashuti ya mbali. Matokeo clean sheet anaipata Zuberi Foba.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Kumbuka Azam FC timu bora, bidhaa bora. Azam FC to the next level.
Free kick.
Angalia namna ambavyo